Yo, oh nigga, believe or no, but I made a video costed me over 100 million 35. And guess who did?
Yeah, we cooking.
Man, this is my first video invested over 100 and something, man. It's crazy, but you know what? You better be ready for this.
Please stay tuned, guys.
It's another level. Boom.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekuja kukifanya. Kitu ambacho amekuja kukifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize ameamua a reveal kuhusiana na ujio wa video yake, na hii ni video mpya kabisa ambayo tunaitarajia kwamba itatoka anytime soon. Kama tulivyokuwa tunaisubiria audio, ambapo audio bwana ilikuwa tokea mwaka jana. Utakuwa unakumbuka tokea mwaka jana ni kwamba Harmonize alikuwa ana tease kuhusiana na release ya audio ya wimbo wa I Made It ambao ameshirikiana na Bien Soul kutoka Kenya, lakini pia vile vile ameshirikiana na rapper kutoka Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Bobby Shmurda. Sasa hii audio watu waliisubiri kwa muda mrefu sana, lakini at the end of the day ni kwamba ikaja ikatoka mwaka huu hapa Februari hii mwezi wa pili mwaka 2024. Audio ambayo imesubiriwa tokea mwaka jana mwaka 2023 Novemba. Sasa baada ya release ya hiyo audio bwana ni kwamba kuna mambo mengi sana yametokea hapa kati, nadhani ndio yanaweza yakawa yanasababisha kusubirishwa kwa hii video. Sasa hivi watu wanasubiri video, na video hii bwana, nadhani kuna vitu vingi sana vimetokea ambavyo vinaweza vikawa ni sababu ambayo inaweza ikasababisha video hii kuchelewa, na moja kati ya sababu hiyo si nyingine bali ni kwamba tumeona kwamba Diamond naye pia ameshaachia video ya wimbo wake wa Mapozi. Lakini ukiachana na Diamond pia vile vile upande wa pili tunaona Nandy naye pia ameachia video ya wimbo wake wa Da ambao ameshirikiana na Alikiba. Hii ni remix ambapo wimbo huo unafanya vizuri kweli kweli kiasi kwamba hata Diamond ameshindwa kufua dafu mbele ya wimbo wa Nandy wa Da akiwa ameshirikiana na Alikiba. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba wimbo huo wa Da wa Nandy na Alikiba remix ni kwamba umegain momentum zaidi baada ya Usher Raymond kumDM Nandy na kumuomba kufanya naye collab ya wimbo huo huo tena wa Da, yani tengenezwe remix nyingine, ambapo Usher Raymond tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya celebrity wakubwa sana hapa duniani kwenye upande wa R&B. Kwa hiyo kama amevutiwa na wimbo wa Da, na sio tu kwamba amevutiwa, kama tu kwanza kabisa amepata nafasi ya kuuona wimbo huo wa Nandy na Alikiba, alafu pia vile vile sio tu kwamba ameuona alafu amevutiwa na akaamua kuweka verse zake, yani kutia mistari katika huo wimbo. Hili ni jambo zito kweli kweli, yani hili swala ni kubwa haswa, na hiki ni kitu ambacho kimefanya wimbo huo ugain zaidi momentum na ufanye vizuri zaidi. Na ngoma sasa hivi watu huwaambii kitu wa bongo, hususan wadada bwana, huwaambii chochote kuhusiana na wimbo huo wa Nandy na Alikiba. Kwa hiyo basi hii yote imesababisha hata Diamond mwenyewe, mtu ambaye ni mbabe wa YouTube hapa Tanzania, ameshindwa kumpita Nandy kwenye trending. Yani sasa hivi Diamond na wimbo na video yake ya Mapozi yuko namba 2, na Nandy na video yake ya wimbo wa Da na Alikiba yuko namba 1 on trending kwenye upande wa music huko YouTube. Na promotion ya Diamond tunaiona sio ya kitoto. Diamond amelipia matangazo, kaisponsor hiyo video. Ukiachana na kulipia matangazo, Diamond ameprint mpaka kofia na t-shirt. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba huko TikTok watu wanawezeshwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya challenge ya wimbo huo. Ukiachana hilo vile vile ni kwamba wimbo huo huo wa Da sasa hivi unapostiwa kupitiliza katika page zote ambazo zina support Wasafi, lakini bado haujavuka trending kwa Nandy. Sorry, wimbo huo wa Mapozi sio Da, nazungumzia wimbo wa Mapozi wa Diamond unapostiwa sana katika page zote za Wasafi, lakini bado haujauvuka wimbo wa Nandy. So hiki ni kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani ambavyo Nandy amekuja na upepo wa kisulisuli, yani amekuja na upepo mwingine kabisa katika swala zima la hii track yake mpya. Kwa hiyo hiyo pia vuguvugu tsunami ambayo linaendelea huko YouTube kwa sasa hivi ni moja kati ya sababu ambazo zinamfanya Harmonize kwanza kidogo a calm down katika swala zima la release ya video yake ya I Made It. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho tumekijua ambacho hiki sasa ni hiyo ilikuwa ni kwenye upande wa kisiasa zaidi kwenye mambo ya release ya hizi ngoma, siasa za kimuziki hapa Tanzania. Lakini tukija kwenye swala la technical issues ambazo zinaendelea katika hii video ya I Made It mpaka imechelewa, ni kwamba Video hii bwana inashutiwa sehemu tatu tofauti. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hii video inashutiwa sehemu tatu tofauti na madirector tofauti tofauti. Kwa mfano tukizungumzia wimbo huu wa I Made It umeshutiwa kwanza kabisa tokea mwaka jana, ulishutiwa Marekani na tuliona kabisa picha na video za behind the scene wakiwa wanashuti Marekani kule na Babi Shmuda. Wimbo huo huo wa I Made It wa Harmonize umeshutiwa Marekani na tumeona behind the scene kibao, na nilikuletea hapa hapa update hizo zote katika channel yetu hapa hapa ya Trend TV. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu, basi obviously utakuwa unafahamu kuhusiana na hiyo issue. Lakini ukiachana kwamba ngoma hii inashutiwa sehemu tatu, imeshutiwa tayari Marekani, lakini pia vile vile imekuja imeshutiwa Tanzania, alafu ikashutiwa tena Kenya. Na upande wa Kenya tulikuonyesha pia video ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na BN Soul kule Kenya wakiwa wanashuti video ya wimbo huo huo wa I Made It wa Harmonize. Lakini baada ya hapo Harmonize amerudi tena Tanzania, ameongeza tena baadhi ya scene kwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo hii video imeshutiwa Marekani, imeshutiwa Kenya tayari, na sasa hivi wanamalizia kushuti Tanzania. Kwa hiyo Harmonize pia ameshuti Tanzania hiyo video ya I Made It akiwa na director wa hapa hapa ambaye anafahamika kwa jina la director Ivan, ambaye ndiye ambaye anashuti hiyo video. Na hata jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize amemuonyesha director Ivan akiwa anamalizia zile final touches za hii video ya I Made It. Kwa hiyo ni kwamba Ivan ndiye anamalizia kuedit video hiyo ya I Made It hapa hapa Tanzania. Na jana Harmonize aliposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akaposti kwamba Ivan anafanya final touches za huu wimbo wa I Made It. Na sio tu kwamba anafanya final touches, Harmonize pia ametoa exclusive kwamba wimbo huu bwana umemkosti zaidi ya milioni 135. 135 milioni. Bwana, hicho sio kitu cha kitoto. Pesa za Kitanzania milioni 135 kwenye video moja. Na of course hii inaweza ika make sense ukizingatia kwamba video ya wimbo huu umeshutiwa sehemu tatu tofauti. Unaona, nchi tatu tofauti. Kwa hiyo hiyo inaweza ika make sense kwamba Konde kweli anaweza akawa ameshuti hii video katika sehemu tatu tofauti na kosti inaweza ikawa imefika kweli hiyo milioni 135. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amekinotify yeye mwenyewe Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nimekuwekea hapo mwanzoni video umemsikia akiwa anasema kwamba watu wakubali au wakatae, waamini au wasiamini, ni kwamba hii video imenikosti milioni 135 za Kitanzania, na Ivan hapo ndo alikuwa anamalizia kuedit. Kwa hiyo watu wasubiri kitu kizuri kutoka kwa Konde. Kama hujawahi kuangalia video ambayo imeshutiwa location tatu katika nchi tofauti tofauti tatu, basi hii hapa ndio itakuwa ya kwanza, I Made It ya Harmonize. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini wadau pia huku mitandaoni, baada ya Harmonize kuzungumzia hilo kwamba video ya I Made It imemgharimu zaidi ya milioni 135 za Kitanzania, ni kwamba watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Umeona eh? Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho Konde amekisema. Kuna watu hapa wamekubaliana naye, wameweka mikono juu. Kuna mtu anasema bwana, kwani sisi kwani si itatoka na tutaiona. Huyu amekuja kuandika hivyo kwamba yeye anasubiri aione hiyo video ya milioni 135 inakuwaje. Kwa ndugu yangu anasema dai bwana, nilivyoona huu ujumbe nimelia sana. Kwa mtu hapa anaitwa Beauty Peter 91 amesema kwamba bwana, kiukweli nilisikia pa Hamo akajibu a, na safari ya kushuti ya video ya milioni 135 ikaanzia hapo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Shaida Bakari anasema kwamba bwana, mbona anaanza kusema muamini msiamini? Yaani hapo waongo wengi sana huwaga wanapenda sana kudefense, wanapenda sana defense mechanism. Yaani akiwa anamaanisha kwamba kitendo cha Harmonize kusema kwamba muamini msiamini, video nimeshoot kwa milioni 135, kitendo cha kutanguliza hayo maneno ya muamini msiamini yanaonyesha kabisa kwamba ni defense mechanism, na watu waongo ndio huwaga wanapenda sana kutumiaga hayo maneno kabla hawajazungumza masuala yao ya uongo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, why kaongea sasa, si angenyamaza. Kwa mtu anaitwa Montana B Lau underscore anasema kwamba bwana, labda kama kajumlisha na nauli ya ndege na kulala hoteli, lakini video tu peke yake production haiwezi kakosti pesa hiyo. Umeona bwana, huyu jamaa amezungumza hivyo. Yeah, of course nadhani obviously atakuwa amejumlisha hayo yote, kwa sababu kama ni ukizungumzia na mambo ya nauli na timu nzima na hoteli, chakula na nini na nini katika nchi tatu tofauti, basi obviously lazima inaweza ikagonga huko kwenye milioni 135 kwenye suala la production ya hiyo video. Lakini pia vile vile hapa kuna mtu mwingine hapa anaitwa Miss Helen amekuja amesema bwana, tunasubiri ila mpaka sasa hivi sijaelewa kitu alichokisema. Yeah, kuna baadhi ya watu bado hawaamini wala wanadai kabisa hapa wazi Kwamba hawajaelewa kabisa swala hilo. Umeona kuhusiana na issue ya yeye kusema kwamba ametumia pesa hiyo kwenye shooting ya hiyo video. Umeona bwana. Lakini pia vile vile hapa kuna baadhi ya watu wengine pia wamekuja wanadai tu kwamba wao wanachotaka waone kazi nzuri, na hiyo ndo itakuwa kama proof kuhusiana na kitu ambacho yeye amekisema. So mambo ni mengi, lakini still yote yatakuja kudhihirishwa baada ya hii video kutoka. Na sijajua bado Harmonize mwenyewe bado haja announce kwamba ni lini officially atatoa video hii, lakini mpaka sasa hivi tunasubiri tuone itakuwa lini. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.